Alright, karibu tena. Bado tuko kwenye majina na tunaangalia majina ambayo ni mazuri, majina ambayo yana tafsiri nzuri. Tuna focus sana kwenye majina ya kike na tuko kwenye herufi A. Kuna jina kama Amelia. Amelia maana yake ni mtu anayefanya kazi, mchapakazi au hardworking. Kuna jina kama Amina. Amina ni jina ambalo maana yake ni mtu mkweli, honest person. Hii ndiyo tafsiri ya jina Amina. Kuna jina kama Amita. Amita ni kitu kisichokuwa na kikomo. Kuna jina kama Amiti. Maana yake ni kitu ambacho kina urafiki au tuseme urafiki katika baadhi ya watu ambao wanafahamiana au kuongoza mtu akakufata. Kuna jina kama Ananda. Ananda maana yake ni happy au mtu ambaye yuko na furaha. Sasa Ananda ni jina ambalo liko na asili ya huko India na linatumika sana kwa watu huko India na nini, lakini sio vibaya ukimpatia mtoto wako jina Ananda, sio Amanda, Ananda. Tunaendelea kuangalia baadhi ya majina ambayo yanaanza na herufi A, majina kwa ajili ya watoto wa kike. Tunachanganya majina ambayo ni unique na majina ambayo kidogo ni common sana. Kuna jina kama Anastasia. Hii ni kufufuka, ndo maana ya hili neno Anastasia. Kuna jina kama Andrea, kujaribu. Hii ndiyo tafsiri ya jina Andrea. Kuna jina kama Andy. Andy, Andrea yako na maana moja. Kuna jina kama Aneta, ni shukrani au mtu ambaye anashukuru. Kuna jina kama Angel au Angela, Angelina, ni mtumwa wa Mungu, yani messenger. Pia kuna jina kama Aniela. Aniela pia ni God's messenger. Kuna jina kama Aniko. Aniko pia manake ni mtu mwenye shukrani. Aniko, Anika, yote haya. Kuna jina kama Anita. Anita pia ni mtu mwenye shukrani, yako na maana moja sawa na hayo mengine ambayo nimekutajia hapo juu. Kuna jina kama Annabel. Annabel tafsiri yake ni mtu anayependwa, adorable. Kuna jina kama Anne-Mary, pia hili maana yake ni mtu ambaye ni jasiri, mtu anayethubutu. Kuna jina kama Anet. Anet pia ni jina la tafsiri yake ni jina ambalo maana yake ni mtu anayeshukuru. Bado tunaangalia majina ya herufi A, yako ni mengi sana na tunajaribu kuangalia majina ambayo kidogo ni mazuri ambayo unaweza ukampatia mtoto wako wa kike. Haya ni majina ambayo sio common sana, japo kuna mengine ambayo kidogo ni common, lakini sio vibaya ukijua tafsiri ya haya majina. Tuna focus sana na majina ya kike kwa sababu tumeanza hii episode tukifanya majina ya kike, baadaye tutafanya majina ya watoto wa kiume na tutafanya majina mengine pia ambayo yana maana nyingine tofauti tofauti. Pia kuna jina kama Aria. Aria maana yake ni hewa. Kuna jina kama Ariana. Ariana maana yake ni mtu aliyetukuka. Kuna jina kama Aleni, kiapo. Haya yote ni majina ambayo yanaanza na herufi A. Kuna jina kama Asnat. Asnat tafsiri yake ni mtu ambaye hafahamiki, unknown. Ndo tafsiri ya jina Asnat. Kuna jina kama Ashanti. Ashanti tafsiri yake ni mtu ambaye ni aggressive, mtu mwenye hasira, mtu mgomvi au mtu mkorofi, kwa tafsiri nzuri tu ya haraka haraka, mtu mkorofi ndiyo tafsiri ya jina Ashanti. Kuna jina kama Ashley. Ashley maana yake ni majivu ya mti. Kuna jina kama Asia, kitu ambacho hakiko clear, ndo tafsiri ya neno Asia. Kabla hatujamaliza video hii, ni kuombe ufanye kusubscribe hapo chini, kwa sababu ni poa sana unaposubscribe, kwa sababu unakuwa wa kwanza kupata update za video zetu tunazo ziupload mtandaoni. So asante sana na